Namu mtazamaji, ziara yetu inaendelea. Leo tupo loti 2 kwa maana ya kipande cha pili cha ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge kutoka Morogoro kuelekea Makutupora mkoani Singida. Lakini tupo umbali wa kilomita 205 hapo wanapaita Mafuru. Kama ambavyo unashuhudia kuna kazi kubwa inayoendelea hapa ya uzalishaji wa kokoto. Hapana shaka kazi inakwenda vizuri. Mimi ni Beni Mwanantala, karibu tufahamu mengi kuelekea Makutupora mkoani Singida. Reli TV imezungumza na meneja mradi wa SGR kipande cha Morogoro kuelekea Makutupora mkoani Singida, Mhandisi Mangwela Christopher, ambaye anasema katika eneo hili linalojulikana kwa jina la Mafuru lililo umbali wa kilomita 205 kutokea Dar es Salaam, ni eneo ambalo panatumika kwa uzalishaji wa kokoto ambazo hutumika katika ujenzi wa tuta la reli, ambapo imeelezwa kuwa zaidi ya tani 6,000 za kokoto huzalishwa kwa siku moja.
Hapa tuko eneo la Mafuru na kinachoendelea hapa ni uzalishaji wa aina mbalimbali za kokoto ambazo tutazitumia kwenye mradi wetu wa SGR Lot 2. Kokoto hizi zinatayarishwa katika ukubwa tofauti. Kuna kokoto ambazo zitatumika kwa ajili ya kujenga tuta kwenye eneo la subballast, na tuna kokoto ambazo zitatumika kwa ajili ya kujenga kama surfacing layer ambayo tunaita ballast, lakini pia tunazalisha kokoto ambazo zitatumika kwenye kazi zingine mbalimbali za zege.
Kilomita 1 kutoka kiwanda hiki cha uzalishaji wa kokoto upo mlima ambao unatumika kuzalisha mawe uliopo ndani ya kijiji cha Mafuru wilayani Mvomero mkoani Morogoro, ambapo Sekretarieti ya Baraza la Usalama wa Taifa likashuhudia maandalizi ya ulipuaji ikiwemo upachikwaji wa vilipuzi. Mohamedi Mang'ana ni mhandisi msaidizi katika kitengo cha ulipuaji baruti, na hapa anatuambia kitaalam kabisa mambo ya kuzingatia wakati wa kufanya zoezi la ulipuaji huo.
Wakati tuna chaji, hairuhusiwi mtu kuingia kwenye pattern asiyehusika. Watu wote waliopo hapa wana mafunzo maalum tofauti na watu wengine nyie. Ndio maana unaona mkifika mnaambiwa mzuie, na vibao vimewekwa kwamba tunazuia ili eneo, tunatega milipuko. Kwa hiyo watatega milipuko in accordance kwa maelezo ya blasting team kwamba hichi kinachotakiwa ni hichi, kinachotakiwa ni hichi, kisichotakiwa ni hichi. Kwa hiyo raia yoyote, mtu yoyote, operator yoyote haruhusiwi katika eneo hili mpaka tutapokuja kulipua. Vivyo vivyo tutakavyo process tukilipua, tukimaliza kulipua kuna ukaguzi utafanyika.
Mtazamaji, moja kati ya kazi nyingine ya kuvutia ni pamoja na hii ambapo kutokana na changamoto ya mto Mkondoa, mkandarasi amelazimika kuipasua milima ili kupata njia itakayosaidia kupitisha magari na mitambo mikubwa itakayotumika katika utoboaji wa mahandaki. Charles Mvungi ni mhandisi mshauri mwelekezi wa mradi ujenzi wa reli awamu ya pili kutoka Morogoro hadi Makutupora mkoani Singida, ambaye anazungumzia kuhusu utengenezaji wa njia hizo.
Kazi kubwa ambayo imeshafanyika mpaka sasa hivi ni kutengeneza hii access road. Utaona sasa tunakata milima ya Kilosa. Kwa hiyo unaona imeshakamilika kwa upande huu. Tumeshavuka mto. Upande wa pili tumeshafanya, tunaendelea na usanifu, material investigation, na design. Na sasa ukiwa hapa naomba nikwambie pia kwamba mradi huu wa Lot 2 tumeanza kutoka Morogoro kuja mpaka Kilosa mpaka hapa. Lakini pia tumeanza upande wa Dodoma. Kwa hiyo Dodoma tumeshajenga camp. Pia utaona camp ya hapa imekamilika asilimia 98. Ya Dodoma iko kwenye asilimia kama 75 hivi. Iko pale Ihumwa. Na Ihumwa utakuwa na marshalling yard kubwa, mahali pa kugeuzia matreni na kubadilisha njia na hivi na hivi. Kwa hiyo kule nako tumeshaanza kujenga tuta kama kilomita 10 hivi kutoka Ihumwa kuja kuelekea huko Kilosa. Lakini tumeshafungua njia yote mpaka kama hapa tunasema ni 280, tumeshafungua njia yote mpaka 290. Kwa hiyo tubakiza tu hapa katikati kuna mlima ambao tunataka tukate ili tuweze kuconnect access kutoka hapa kwenda Dodoma. Kwa hiyo baada ya miezi miwili hivi mitatu ukitoka, tutakuwa tupite tena barabara lami. Tutakuwa tunapita moja kwa moja hapa mpaka Dodoma, mpaka Makutupora.
Lakini je, kazi hii ya utengenezaji wa mahandaki haya ikiwemo hili lenye urefu wa kilomita zaidi ya 1 itafanyika vipi? Mhandisi Christopher Mangwela anaeleza kwa kina.
Kama alivyosema mhandisi mshauri hapa awali, pale ambapo wamechorongoa chorongoa pale tunaita transition zone, ndipo eneo ambalo tunatarajia kuwe na mdomo wa kutokea, tuna kitaalamu tunaita exit portal, ambayo sasa itaunganisha andaki letu pamoja na daraja kubwa viaduct ambayo ita cross hii MGR kwa ajili ya kuvuka pia na huu mto Mkondoa ambao umekuwa msumbufu. Aina ya ujenzi huu ni wa kitofauti kidogo na handaki tulizozizoea. Tunatumia njia inaitwa NATIM, New Austria Tunneling Method. Ni njia ambayo ilibuniwa nchini Australia. Ni njia ambayo kidogo ni ya kisasa, lakini zaidi yenyewe inahusiana na drilling and blasting, yani watakuwa wanachorongoa miamba pale wanapokutana na miamba, lakini wanapokutana na miamba migumu, pale wanapokutana na miamba laini watatumia njia ya kawaida tu excavation, na tunaamini kwamba njia hii ni salama zaidi kwa sababu inategemea na self support ya rock mass yenyewe ambayo imezunguka hiyo tunnel ama eneo la tunnel. Lakini pia litakuwa na muonekano ambao wazungu wanasema semi circular roof, arched sides, kwa maana ya pande ambazo zimefungwa, lakini chini itakuwa ni wanaita curved invert. Ni kama muonekano wanasema wa kiatu cha farasi. Kwa hiyo tutakuwa na picha ya namna hiyo.
Huku mratibu msaidizi mkuu wa Sekretarieti ya Baraza la Usalama wa Taifa Brigadia Jenerali Masile Machanga akiwapongeza wahandisi hao wazawa kwa kazi kubwa wanayoifanya.
Mhandisi, mimi nashukuru sana kwa taarifa yako fupi na niwapongeze kwa juhudi zote ambazo mnazifanya mpaka sasa ili kuweza kufanikisha mradi huu ambao una maslahi kwa nchi yetu.
Mtazamaji, ni wazi kazi kubwa inafanyika, ambapo kwa mujibu wa ripoti ya mwezi wa pili, ujenzi huo wa kipande cha pili kutoka Morogoro hadi Makutupora mkoani Singida umefikia zaidi ya 7%. Maandalizi ya kukwepa mto Mkondoa yanaendelea kufanyika. Huu ni mlima ambamo panatengenezwa handaki ambalo treni itapita ndani yake ili kukwepa athari za mto Mkondoa. Kama ambavyo unashuhudia mtazamaji, hapa ni Kilosa mkoani Morogoro, mahali ambapo pana changamoto kubwa ya mto Mkondoa. Sasa kinachofanyika ni kwamba kama ambavyo unashuhudia kwa nyuma yangu tu pale ni kwamba pata pitishwa andaki ambapo treni itapita katikati ya mlima huo. Na kama ambavyo unashuhudia hapa kuna kamati ile ambayo ni kamati sekretarieti ya Baraza la Usalama wa Taifa, lakini pia mainjinia kutoka TRC na mkandarasi kwa awamu hii ya pili ya ujenzi kutoka Dar es Salaam, kutoka Morogoro kuelekea mkoani Dodoma, lakini pia Singida Makutupora, wakibadilishana mawazo namna ambavyo kazi hii itaweza kufanyika. Mimi ni Beni Munantala, hii ni TRC Reli TV.